Taifa letu ndio msingi wetu. Nyumba isiyo na amani hakuna maendeleo. Tunaenda kuombea amani taifa letu kwa sababu tunaelekea kipindi ambacho katika hali ya kibinadamu ni kipindi kigumu, ambacho ni kipindi cha uchaguzi wa kuchagua marais na wabunge na wengineo. Kwa nini naliombea taifa? Mimi kama mimi sina mahali pa kwenda, hapa ndo nchini kwangu. Lazima nilinde hapa ninakokaa, ndio nchi yangu hii. Na nasemaga mara nyingi kwamba tusije tukawa kama Esau. Aliuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya njaa. Na sisi tuko katika taifa hili ambalo Mungu alitubariki nalo, ametupa marais wote ambao wamepita na ambao wapo. Sisi wanadamu huwa tunapanga, lakini najua Mungu amemwandaa rais anayetakiwa kuwa rais, wabunge wanaotakiwa kuwa wabunge. Sisi tunaomba, lakini Mungu anajua anayetakiwa kupita. Lakini kikubwa ambacho tunakiombea katika taifa letu ni amani. Amani ndio kila kitu. Ukikosa amani, huwezi kwenda mahali popote. Ukikosa amani, utapata hata muda wa kwenda kutafutia watoto wako chakula. Ukikosa amani, hautapata hata muda wa kumwabudu Mungu kwa uhuru. Ukikosa amani, huwezi kufanya chochote katika maisha yako. Na mara nyingi nasemaga hata pale ukumbini, amani ndio utajiri wenyewe. Hakuna fedha, hakuna mali inayokuja mahali ambako hakuna amani. Kila kitu kizuri kinakuja mahali penye amani na utulivu. Kwa ni wakati ambao kila mmoja kwa imani yake kuliombea taifa katika kipindi hiki kinachoendelea, ili wale watakaoshindwa wakubali kwamba walishindwa na turudi tuwe kitu kimoja, tulijenge taifa letu.
Wakati mnaenda kuliombea taifa.
Ili haki ipatikane, lazima amani iwepo. Huwezi kuitafuta haki ukiwa hauna amani, kwa sababu ni sawasawa. Unajua Biblia inasema ulinde sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda. Moyo wako kisha chafuka, huwezi kuipata haki.
Yes.
Lazima moyo wako uwe vizuri ili uipate haki. Kwa ni muhimu sana kuilinda amani ili kama kuna haki ambayo haiko iweze kuwepo. Rais ndiye aliyeshika ustelingi wa taifa. Unapomwona Rais Samia pale amesimama kwa niaba ya wananchi. Lazima tumuombee kwa sababu lazima mishale mingi itaelekea kwake kwa sababu ndiye muhimili mkuu wa taifa hili. Kwa ni muhimu kumwombea, ni muhimu kumwombea kama ataendelea, ni muhimu kumwombea aendelee. Lakini ninachojua ni kwamba Mungu ameshamuandaa. Sisi wakati tunahangaika na kupambana, Mungu anajua kwamba rais ni nani. Hivyo tu, kikubwa lazima tuiombee amani na tumuombee rais aliyeko sasa. Siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu tangu Januari, sasa ile siku imewadia ambayo ni siku ya kesho Jumamosi, ibada kubwa ambayo inafanyika pale katika ukumbi mkubwa kabisa wa huduma ya ukombozi, ibada ambayo imeambatana na chakula cha uponyaji, ibada iliyoambatana na chakula cha uponyaji ambapo ndani yake kutakuwa na harambee kubwa kwa ajili ya ufunguzi wa radio na television ya huduma ya ukombozi. Pembeni mwangu hapa mnaowaona ni waimbaji ambao tumekuwa tukiwasiliana nao mara kwa mara, wale ambao mmekuwa mnafuatilia ibada zetu ambazo zimekuwa zikifanyika kila Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumamosi. Kushoto kwangu ni Upendo Nkone, kulia kwangu ni Enoki Jonas, kama mlivyokuwa mnatufuatilia. Karibuni Arusha.
Asante.
Asante sana.
Mungu ametupa neema ya chakula cha uponyaji. Inawezekana unajiuliza chakula cha uponyaji ni chakula kikoje? Iko hivi. Wakati Yesu akiwa na makutano na wanafunzi wake, siku moja katika kitabu kile cha Marko sura ya 8 haya ya kwanza na kuendelea, Biblia inasema katika siku zile kwa vile alivyokuwa mkuu, tena ule mkutano nao wamekosa kitu cha kula, akawaita wanafunzi wake akawaambia, na wahurumia makutano kwa sababu yapata siku tatu wamekaa nami wala hawana kitu cha kula. Nami nikawaaga ili waende zao nyumbani mwao hali wanafunga, watazimia njiani. Na baadhi yao wametoka mbali. Wanafunzi wake wakamjibu, je, ataweza wapi mtu kuwashibisha hawa watu mikate hapa nyikani? Akawauliza, mnayo mikate mingapi? Naomba zingatia hapo. Akawauliza, mnayo mikate mingapi?
Akasema saba. Akawaagiza mkutano waketi chini, akatoa ile mikate saba, akashukuru, akaimega, akawapa wanafunzi wake wawaandikie, wakawaandikia mkutano. Walikuwa watu walikula watu, anasema walikuwa watu na visamaki vichache, akavibarikia, akasema waangikieni na hivyo pia. Wakala wakashiba, wakakusanya mabaki ya vipande vya mikate na makanda, anasema makanda saba. Na watu waliokula wapata 4,000. Watu waliokula wapata 4,000. Na mara akapanda chomboni pamoja na wanafunzi wake, akaenda pande za Dalmanutha. Sasa ni zingatia hapa, zingatia mstari huu hapa, huu mstari wa 4, mstari wa 5. Akasema, akawauliza, nyie mnayo mingapi? Nyie mna mikate mingapi? Wakasema saba. Akawaagiza mkutano waketi chini, akatoa ile mikate saba, akashukuru, akaimega, akawapa wanafunzi wake wawaandikie, wakawaandikia mkutano. Walikuwa na visamaki vichache, akavibarikia, akasema waandikie navyo pia. Wakala wakashiba. Kwa nini kinaitwa chakula cha uponyaji? Kumbuka kwamba kwenye ulimwengu wa roho kama nilivyofundisha, nimesema ya kwamba chakula kimebeba roho mbili. Chakula kimebeba roho ya uhai, lakini pia kimebeba roho ya mauti. Tunakula ili tuendelee kuishi, lakini kuna watu pia walikula ili waendelee kuishi, lakini wengine walikufa. Wengine mliona kuna watu walikufa kwa sababu ya kulishwa vyakula mahali, wengine walikufa. Lakini pia ukikaa na njaa bila kula kwa muda mrefu, maana yake utakufa. Ina maana ukila chakula, ndio maana nikasema chakula kimebeba roho mbili, roho ya uhai na roho ya mauti. Sasa nikatoa na mfano, nikasema chakula maana yake ni nini? Nikasema chakula maana yake ni kujisahau. Wakati ule Esau amekuja kwa yule mtu ambaye alikuwa na chakula, alimwambia ninaomba nipatie chakula, ninazimia, nina muda sijala. Akamwambia mpaka uniuzie haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Akaiuza ile haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya njaa. Sasa chakula hiki ambacho tunaenda kukiachilia siku ya kesho ni chakula, ni kweli kabisa, utaona ni chakula kama chakula, lakini ndani yake kitaachiliwa roho ya uhai na uzima. Kwa wakati mwingine lazima uangalie unapokuja pale ukumbini, usije kuangalia, njoo ukipokea, njoo unajua kwamba naenda kupokea muujiza wangu. Kama nilikuwa mgonjwa, mimi naenda kuwa mzima. Kama nilikuwa hivi, nilikuwa. Na mara nyingi huwa nasemaga huduma au kanisa, huduma yoyote utaipima kwa neno la Mungu. Neno la Mungu ndio dira yetu. Neno la Mungu ndio dira ya huduma yoyote ile duniani. Kwa hiyo kesho ni siku ya kuja kuchukua miujiza kwa njia ya chakula cha uponyaji ambacho nguvu ya Mungu itatembea kupita kawaida. Kesho tutafanya uzinduzi maalum kwa ajili ya sera ya vyombo vya habari vya huduma. Kwa hiyo tukio hilo litaambatana na harambee kubwa ambayo itafanyika pale ukumbini kwa ajili ya sadaka maalum ya kwenda kununua vifaa kwa ajili ya kuanzisha kituo cha redio. Kila kitu kiko tayari. Kwa siku ya kesho tutakuwa na watu mbalimbali kwa ajili ya kufanya uzinduzi huo wa sera ya redio.
Pamekuwa kama nyumbani sasa. Nashukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake. Waimbaji tupo wengi, lakini nikapata tena kibali machoni pake kuweza kuja kuhudumu katika uzinduzi huu, na aliahidi kwamba ataniita tena, na Mungu ametupa neema, nimeweza kufika. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Naweza nikasema kisima kikitibuliwa, ingia, changamka. Usiseme nilikosa mtu wa kunitia birikani. Wewe changamka, ingia. Kuna watu unashangaa tu mambo hayaendi, umesoma sana, una elimu kubwa, unastahili kupata kazi, lakini hupati kazi, huna kazi, upo tu umekuwa jobless. Siwezi kusema mengi, lakini kuna namna fulani katika ulimwengu wa giza huwa kazi zao wao wanajua wanachokifanya juu ya mtu, kwa sababu siku zote tunajua nuru na giza havipatani, na kazi ya shetani Ni kumwangusha mtu, kuzuia asipate yale mema. Biblia inasema mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Lakini Yesu kaja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Mungu ameleta neema hii kupitia mtumishi wake kuweka kongamano letu siku yetu ya kesho, uzinduzi pamoja na maombezi na mambo yote. Tunazindua radio, tunasherehekea, kuna vitu vingi vitafanyika. Lakini katika kushiriki chakula cha pamoja huwezi kujua kwamba labda ndio ile siku yako ya kufunguliwa imefika. Ndio maana nikasema kisima kimetibuliwa. Usiseme huna mtu wa kukutia birikani. Karibu katika shughuli kesho mapema saa 4 tunaanza, njoo. Na sisi tumefika, watumishi wa Mungu, tunaungana na mtumishi wa Bwana hapa, Nabii Rabiel, ambaye Bwana amemuita kwa ajili ya kizazi hiki, kwa ajili ya kuleta maneno ya Mungu. Na tuko tayari kwa ajili ya kuhudumu. Zile nyimbo sasa ulizokuwa unaziomba kwenye mtandao, zile nyimbo ndio uje sasa ili tuimbe pamoja zote. Eleweka kama umeokoka, eleweka kama unaye Yesu, eleweka unasali wapi, kanisa lako wewe ni lipi, mchungaji wako ni nani, na sadaka unatoaga wapi? Sifurahi juu yangu huku na huku, zote hizo mwambie Yesu, hizo zote.
Mimi binafsi kwanza nafurahi sana. Furaha yangu kubwa ni kuweza kuwa mmoja wa wahudumu katika hili tukio kubwa sana. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu ni kwamba hicho chakula kilichoandaliwa kwa ajili ya uponyaji, huwezi kujua kama hautafika. Ni vizuri sana mtu wa Mungu, popote pale unapotutazama, hakikisha unafika kesho ukumbini kwenye ukumbi wa ukombozi, kwa sababu namna ambavyo Mungu anatenda, Mungu hutenda kwa kutumia watu. Mungu anapotaka kumbariki mtu huwa anatumia mtu, na Mungu amemwandaa mtumishi wa Mungu Rabieli katika kizazi chetu kuwa mtumishi ambaye atamtumia kuweza kuponya, kuweza kufungua watu waliofungwa. Na wewe hapo ulipo nyumbani kwako unajua ni nini mahali ambapo umefungwa, na nipende tu kukwambia ya kwamba karibu sana kesho. Na kesho kumbuka ya kwamba ni siku pekee, ni siku ambayo usije ukasema mimi nitaenda tena wakiandaa chakula kingine siku nyingine, kwa sababu jambo kama hili halitakali jirudie tena, na kama litajirudia ni kwa mafunuo mengine, sio haya ambayo tayari mtumishi wa Mungu amepewa.